Ladies and gentlemen, karibu tena ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. The news reaching my desk, the notorious guy, Ruto's personal assistant Farouk Kibet alipigwa vibaya sana wikendi hii ambayo imeweza kuisha upande wa Nakuru County. Ni nani huyu ambaye aliweza kumpiga bwana Farouk Kibet? Ninaambiwa mpaka maafisa wa polisi wale ambao ninaambiwa kwamba ni bodyguards wake ilibidi wakasonga kidogo kwa sababu alipigwa kofi. Unajua hapa nchini Kenya tumekuwa tukiona news Farouk Kibet kwamba amempiga mtu ambaye anaitwa Kindiki. Tukaona Rigathi Gachagua akilalamika kwamba Farouk Kibet aliweza kumtesa sana, na Wakenya waliweza kusema kwamba Farouk Kibet huenda ndiye aliweza kuchochea mpaka Gachagua akaondolewa mamlakani, because there was a time Rigathi Gachagua alisimama tisti na kusema kwamba hawezi akapangwa na mtu ambaye ni mdogo. Anampanga panga hapa, oh, sasa tunataka ufanye hivi au pasu kufanya hivi. Tukaona juzi akimsukuma mtu ambaye anaitwa governor wa county ya Embu Cecily Mbarire. Vile vile tumeona juzi kwenye kanda ambayo inazidi kutembea online, Farouk Kibet aliweza kumsukuma mtu ambaye anaitwa John Mbadi, waziri wa fedha, eti kwamba asitembelee kwa red carpet. Unanielewa wapenzi watazamaji? So who is this young man mwenye ameweza kumpea kofi bwana Farouk Kibet? Yaani mpaka online sasa hivi mambo yamewaka. Hey! Farouk Kibet the untouchable guy amepigwa ngumi, ameundwa. So over the weekend tunaambiwa kwamba Farouk Kibet waliweza kupigana na mtu ambaye anaitwa Cleophas Malala katika mkahawa mmoja upande wa Nakuru County. Bwana Malala alikuwa ameenda kujiburudisha kwenye mkahawa mmoja upande wa Nakuru County. Sote mnaelewa kwamba ama nyote mnaelewa kwamba hii ndio ile weekend ambayo ilikuwa ya dramas upande wa Nakuru, National Dramas Festival. So Big Malala, yani Malala kwa sababu alikuwa ni director wa muziki ama music ama drama, bado hakukuwa amemalizana na shughuli upande wa Nakuru, akaenda kujiburudisha kwa mkahawa mmoja, na ikahappen kwamba kwenye mkahawa ambao aliweza kuingia Farouk Kibet alikuwa pale, na Malala alipoweza kuingia kwenye mkahawa akaingia kwenye VIP, watu walipoweza kumuona ama DJ alipo announce kwamba Malala is inside, watu wakaanza kuimba Ruto must go. Kumbe the young man, okay, the notorious guy Farouk Kibet alikuwa pale ndani. Akatoka penye alikuwa na keti akaenda moja kwa moja mpaka penye Cleophas Malala alikuwa, wakaanza kusukumana, wakapigana kwenye kanda ambayo ninakuonyesha mpenzi mtazamaji. Bwana Farouk Kibet haonekani, mtu mwenye anaonekana ni Malala, lakini Cleophas Malala yeye mwenyewe ameweza kuconfirm kwamba mtu ambaye walipigana na yeye ni Farouk Kibet.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive?
Mambo yamechemka, mambo yamechemka, mambo yamechemka, wapenzi watazamaji. So Farouk Kibet aliweza kupata dozi yake kwa sababu amezoea anasukuma wale ambao ni wadogo wadogo wenye uwezo wakazungumza, yeye ndio kupanga hapa William Ruto atapea nani maendeleo, ni nani ambaye anapaswa kuzungumza na William Ruto. And even last round Bwana Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba Farouk Kibet ameanza kucollect pesa Anaomba pesa mtu yeyote mwenye anataka kumuona William Ruto. Kama mimi Ezra nataka kumuona William Ruto, I must pay Farouk Kibet. Nanielewa? So Cleophas Malala alipokuwa kwenye mahojiano na kituo cha Hot 96, kituo cha Citizen TV, mwanahabari aliweza kumuuliza kwamba over the weekend tulisikia kwamba mlikuwa ama mliweza kupigana na a senior government official kutoka upande wa State House. Can you confirm to us who is that? Malala did not expose who was that person. Lakini ukiconnect the dots ambazo nimeweza kukuambia ni nani ambaye walipigana na yeye, alafu uweze kuelewa kitu ambacho Cleophas Malala iti kwamba kipindi ambapo mtu amekataa kusikiliza analazimishwa kusikiliza echoes of war, utaamini kitu ambacho nakwambia.
I saw something on social media. I don't know whether it is true or false. You will confirm because you are subject to it. That you got into a scuffle, your car was vandalized, you were in some confrontation with someone, a very senior government official as well, at State House. Would you confirm who and what really happened?
I will not want to react to that, but I will say that when a fool is adamant to listen to logic, he is forced then to listen to the echoes of war. That's my response.
SG, we've just come here with quotes. We want to understand. We want to understand these things.
No.
Yeah.
I think that's a matter that has been reported to the police, and I don't want to discuss it. But I've said when a fool is adamant to listen to logic, then he is forced to listen to the echoes of war.
So you're playing the echoes of war. You took it literally and you wanted to engage them?
No. It is upon your interpretation.
So did something happen to you or happen to your vehicles? Because I saw some vehicles that were vandalized.
Sit down, bisect my statement, then you'll extract the reasoning out of it. Yeah, I will not say more.
So you're not engaging anybody. Was there any fight or something like that?
When a fool is adamant to listen to logic, then he is forced to listen to the echoes of war.
Because that is what we had.
So ladies and gentlemen, Farouk Kibet aliweza kupokea dozi yake. Farouk amekuwa ni mtu ambaye anaogopa kwa hii serikali, mtu ambaye anapiga Kithure Kindiki mpaka kuna kipindi kimoja Kindiki aliweza kufura shavu. So ladies and gentlemen, Bwana Farouk Kibet ameweza kuonyeshwa mambo yake na ameonyeshwa kwamba kile kifua ambacho ako nacho upande wa State House sio kila mtu ambaye ataweza. Kuna wanaume hapa nje. Unanielewa? Kuna wanaume hapa nje ambao wanapaswa kuweza kuogopa. Ninaomba niweze kukuangalilia matokeo ama kitu ambacho kinaitwa comments mbili tatu kutoka kwa wananchi ambao wameweza kureact kutokana na haya mambo ya Farouk Kibet kupigwa kofi. Mtu ambaye anaitwa Anwar Sadat akasema kwamba hehehe, kumbe it is the elite presidential secure that is making Farouk throw his mouth. Or security that is making Farouk throw his mouth. World has it that Malala lifted him pio pio like kalatas, suspending him in the air before forcing meeting his feet and Farouk's face doing significantly demonstration before he was rescued by the elite presidential detail attached to him. Those who were there say the march has been postponed to after 2027 when Farouk won't have police protection. So Malala na Farouk inasikia vita vyao vimekuwa postponed mpaka 2027, kipindi ambapo William Ruto atakuwa amefukuzwa kuelekea nyumbani na Bwana Farouk Kibet hatakuwa na polisi. Tunaelezwa kwamba baada ya Farouk Kibet kuweza kupokea kichapo, wale wandani wake walikasirika, wakakimbia nje, wakaharibu gari lake Cleophas Malala, because kulingana na yale ambao ninaambiwa walipigana, ikabidi bouncers wa club wakaingilia kati wakawatawanya. Kutokana na kuwatawanya, the management of the club wakapigia polisi, wakakimbia mbio mbio, Wakachukua bwana Cleophas Malala. Kutoka hapo Farouk Kibet akaorganize goons wake upande wa Nakuru, wakaharibu gari lake Cleophas Malala, na ndilo hili. Sijui wazo lako ni lipi? Naweza ukamadvise lipi bwana Farouk Kibet? See you in the next video, sina mengi. By the way, maoni mengine kutoka kwa Mkenya mwingine mwenye anaitwa Mevlais akasema, Melais akasema kwamba what began as a whispers is now folklore. How Malala restored the nature order of things one swing at a time. Cleophas Malala versus Farouk. In future books of politics, Cleophas versus Farouk will be the chapter titled When Feet Fought Back. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi.